Ndio sababu tuweze kuongeza mapato ya kilimo, tuondoe njaa na tuhakikishe pesa inaweka kilimo inaweka pesa kwa mfuko ya wananchi. Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee mtuendelee? Vile vile nyinyi mliniambia nipange mambo ya watoto wetu kusoma. Mimi nasimama hapa mbele yenu watu wa Gatura. Watoto wetu walimu walikuwa wachache. Tumeajiri walimu 100,000 kufikia sasa, na kabla ya Disemba mwaka huu nitaajiri walimu wengine 20,000, ndio tuhakikishe hakuna mtoto wa Kenya anaenda shule akose mwalimu shuleni. Neguo. Neguo. Vile vile tumeongeza madarasa shuleni. In 3 years tumejenga madarasa 23,000. Pia tumebadilisha ile funding model ya university, ndio watoto wetu wote hata wale wa kutoka jamii maskini wapate nafasi ya kusoma katika university, katika TVET, ndio dunia yetu iweze kwenda mbele. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Vile vile mimi niliwaeleza nitapanga mambo ya matibabu. Ile NHIF ya zamani, NHIF ilikuwa ni ya watu wako na kazi, watu wako na pesa, watu wako na uwezo. Leo tumebadilisha tukasema tuweke bima ya serikali ambayo itajumuisha Wakenya wote, wale wako na kazi na wale wasio na kazi, wale wako na uwezo na wale hawana uwezo, wale wako na pesa na wale hawana pesa. Leo mambo ya SHA tumebadilisha kutoka NHIF tumeweka SHA. SHA sasa imefikisha hapa Murang'a watu 452,000 wamejiandikisha ndani ya SHA. Ile ya zamani ya NHIF tulikuwa na watu 20,000 peke yake wa kutoka hapa Murang'a. Mimi nawauliza ndugu zangu watu wa Murang'a, kila mmoja wetu ujiandikishe kwa SHA, kila mmoja wetu ndio tuhakikishe ya atauza shamba yake ama auze ng'ombe yake ama mali yake ati kulipa gharama ya hospitali. Tunataka hospitali yote, gharama ya hospitali yote ilipwe na bima ya afya ya serikali, ndio tuhakikisha kwamba kuna usawa kwa mambo ya matibabu ya wananchi wa taifa letu. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Gatura hoye! Gatura hoye! Mnasema tuendelee namna hiyo? Mimi vile vile niliwaeleza ya kwamba tutafanya program ya affordable housing. Watu wengi hawakuamini, lakini leo hapa Murang'a, si hapa ni Murang'a? Huyu mama Alice Wahome, simama hapo waziri. Huyu waziri Alice Wahome, yeye ndiye anasimamia program ya mambo ya mashamba, program ya housing, program ya masoko, program ya hotels, program ya public works. Na mimi nataka nitangaze nikiwa hapa Murang'a ya kwamba kwa wizara ya Alice Wahome tumewapatia bilioni 27 ya affordable housing, ya kujenga masoko na ya kujenga hostels ya vijana wetu. Tuendelee ama tuendelee? Hapa Murang'a tunajenga soko 25. Leo tunaongeza hii soko ya watu wa Gatura inakuwa soko 26. Tuhakikishe kina mama mboga wanafanya kazi mahali kuna maji, mahali kuna stima, mahali kuna cold room, mahali kuna storage, ndio kila biashara ya kila mtu iheshimike na kila mtu afanye kazi mahali pako na heshima. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Gatura hoye! Gatura hoye! Kuna barabara watu wa Gatura nimeambiwa inawasumbua. Hiyo barabara inaitwa nini? Inatoka hapa Gatura alafu inaenda mpaka Kiriwara. Kiriwara ni wapi? Ni huku. Mnasema hii barabara ya kutoka hapa kwenda mpaka Kiriwara nitengeneze, na ile mpaka Kigio ambayo imesoma nyinyi miaka yote, si ndio? Mimi nataka nisikie kutoka kwenu, si ndio? Mimi nataka kusikia kutoka kwenu.
ya kutoka Kirwara kwenda Kigio tutengeneze. Hivyo ndio mnataka? Hebu nione wale wanasema hiyo barabara itengenezwe. Basi hiyo ndio amri yenu mpaka Wakogi, Wandohi. Ati mnasema Kirwara mpaka wapi? Wandohi. Unajua sasa, sikizeni, imenibidi nikuje niwaulize, si ndio? Kwa sababu yule mlikuwa mmechagua akuje aniletee, ako na kazi mingi, ako na kazi mingi anafanya, lakini si mimi nitafanya nyinyi, si mlinipatia kura zenu, si hiyo kazi nifanye? Sasa sikizeni niwaambie, hiyo yule contractor alikuwa pale, nimemfukuza. Sasa nimetangaza kandarasi ingine, mimi kidogo ya wiki 3 hivi mimi nitarudi hapa na contractor niwajengee hiyo barabara, kwa sababu ni haki yenu na ni ahadi yangu. Gatura hoye! Gatura hoye! Tuendelee ama tuendelee? Mnasema nifanye hiyo kazi? Nifanye hiyo kazi? Jana pia nilifika hapa kwa sababu ya mambo ya stima. Hawa viongozi wenu waliniambia watu wa Gatura, watu wa Gatanga hawajapata stima ya kufikia wananchi wote hapa. Bado tuko na wananchi wengi hawana stima, ni kweli ama si kweli? Kwa miaka 3 tumeweka stima watu kwa manyumba 37,000 hapa Murang'a. Lakini jana tumeanzisha mpango ingine ya kuongeza manyumba 14,000 tuweke stima kwa watu wa hapa Murang'a. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Mnasema tufanye hiyo kazi? Hebu nione watu wa hapa Gatura, nione, nione, nione. Mnasema niendelee na kazi, nipange mambo ya barabara, nijenge soko, nisomeshe watoto, nipange elimu, nipange matibabu. Kwa hivyo nyinyi watu wa Gaturi mnasemaje? Ati Gaturi mnasemaje? Ati Gaturi mnasemaje? Hebu nione tutam ya watu wa Gaturi, nione tutam, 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 tutam. Hey! Basi niko na ndugu yangu Profesa Abraham Kithure Kindiki, Deputy President. Huyu jamaa ni fire si fire?
Gatura hoye! Gatura hoye! Andũ aitũ nĩndamũgeithia mũrĩega, mũrĩega rĩngĩ. Ngeithiai ngethi cia rĩera, Mwathani agocwo. Leo rais amefika hapa Gatura, si amepeana kuras ndio wakulima waweke pesa mfukoni. Ni fire si fire? Ni noma si noma? Si rais ametuongezea bei ya kahawa, imetoka 60 shillings sasa iko 120 mpaka 160. Rais Ruto ni fire si fire? Si rais ametuteremshia fertilizer kutoka 7,000 si sasa ni 2,500. Ni fire si fire? Ile kitu ambaye nimesikia mnataka zaidi, na hiyo ndio mmetuma rais aende afanye, ni hii barabara yetu ya kutoka hapa Gatura ikifika Kirwara iteremke iende wapi? Kigio, na ikitoka Kigio iende mpaka Jogoo Kimakia kule Blue Post. Niguo kana teguo? Rais afanye asifanye? Mtampatia two term? Ati mũroiga atia? Mũroiga term nĩ cigana? Term nĩ cigana? Nĩ igĩrĩ cia Ruto, nĩ igĩrĩ cia Ruto, nĩ igĩrĩ cia Ruto. Na fireman je? Na fireman je? Wacha nione salamu ya fireman. Salamu, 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 salamu. Thank you very much.
Haya, wacha nimuite Betty Esawa atusalimie. Betty, sema dakika moja.
Harambee! Harambee!
Nĩ inyuĩ andũ a Gatũra mweyumĩria ũũ mwoka kũnyita mũnene wa bũrũri mena Kithure Kindiki. Haha reke ndĩmũtarĩrie wega. Rais, umeongea kuhusu barabara ya Kirwara, inaenda hivyo Giatutu, inaenda hivyo Kigio, inatokea Kimakia, lakini hiyo ni ya hiyo ward iko hapo chini. Hawa watu wa hapo uiende inaitwa wapi? Wandori, si ndio? Twende wapi? Wandori, si ndio? Tunataka barabara kwenda wapi? Wandori, sio ndio tunataka tuangaliliwe. Diara Wandori tuangaliliwe hiyo barabara. Rais, hapa health center ya hapa haina stima. Maneno ya stima, ongea na PS Alex tuwekewe stima. Rais, asanti kwa soko. Weka wega. Asanti hata kwa soko ya Gatonyo. Asanti kwa ile maendeleo yote unafanya. Mimi kama mama county nitakuomba develop all the constituencies in Murang'a, leaving none behind. Ona gũkũ nĩ mũrenda maendeleo. Mũmbunge rĩrĩa tũrũhũnga mwarĩrĩria, akarĩrĩrio nĩ Uncle Sam, mũkarĩrĩrio nĩ Helen wa Kĩgia, tũtindĩke Gatanga itũ na mbere, tũgĩtindĩka Gatanga itũ na mbere, tũnyitane na Professor Kithure Kindiki na tũmũheithie gĩtĩo tondũ nĩwe mũtongoria witũ andũ a gũkũ kĩrĩma. Asanteni sana.
Aya, niko na mama Betty, niko na mama Veronica Maina aseme tu jambo, alafu niite Uncle Sam.
Andũ a Gatanga mũrĩega, mũrĩega rĩngĩ. Nĩ andũ aigana mendete rais witũ nĩ gũka gũkũ Gatanga? Muoniei tutam tutam na Profesa Kindiki. Hata Profesa Kindiki ni tu, ni tu. Rais wetu ni fire, si fire? Ni fire. Ameleta hiyo fire hapa wakiwa na fireman Profesa Kindiki, na tumefurahi sana kwa sababu ya maendeleo. Rais hajatuangusha. 2027 tutaangusha rais? Tunaweza kumwangusha rais? Murang'a ni yako na hizi kura zote ni za rais 2027. Sasa watu wetu, tutigetie thikũ igĩrĩ ithatũ twĩyandĩkithie kura nĩgetha 2027 bara ici ciothe ithire na ũhoro wa thoko twakĩrwo nĩ rais. Nĩ tũkuoya kadi. Nani ako kadi? Hebu nionyeshe. Hebu hivi ndio nimalize. Tuinua mkono wako juu hivi, inua mkono wako mpaka huko nyuma, tumpatie rais high five, tumwambie asanti kwa maendeleo. Abarikiwe, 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 abarikiwe sana.
Aya, wapi nduru ya Uncle Sam?
Gatũra hoye! Gatanga hoye! Niliwaambia ipo siku, sio siku imefika. Rais wetu amekuja hapa hafla ya maendeleo. Mimi niliwaambia nitakuwa na nyinyi mahali maendeleo iko, na maendeleo kwa sasa iko na William Samoei Ruto hapa kutuletea soko, barabara, stima, affordable housing na hiyo maneno ingine yote. Ningetaka kukuuliza kitu moja tu, Rais. Tuko na shule hapa ya Gatora Primary na Gatora St. Paul Secondary School ziko in hali mbaya sana. Tunaomba tafadhali Rais utuangalilie hiyo shule mbili. Shida ingine tuko nayo hapa kwetu, tuko na shida kubwa sana ya maji, na maji inatokanga hapa inaenda all the way to Nairobi. Sisi tuko na maji yetu hapa kwa msitu. Ile shida tuko nayo kubwa ni pipes. Tunakuomba tafadhali utuletee pipes za maji na mambo itakuwa sawa sawa. Nikimalizia, kuna Watu wanaitwa Nanga Cooperative Society. Hao watu waligawa shamba yao hapa Nanga, wakalipa pesa ya relocation ya stima, 2021. Hata wa leo bado haijawahi kuwa relocated na wamelipa. Tunaomba your intervention. Nikimalizia Rais, nikuulize tafadhali, next time ukikuja twende Gatanga ya chini, pia huko tuko na shida kubwa, ndio tusaidie wana Gatanga mambo ikue sawa sawa. Gatanga hoye! Ruto hoye! Ruto power! Ruto power! Nikimalizia, kuna watu wanasemanga ati Wakikuyu ama watu wa Mount Kenya walifukuzwa kwa serikali. Nataka kusema hivi, tuko wengi sana kwa hii serikali, tukiongozwa na brother wetu hapa Kithure Kindiki. Na niwaambie kitu kimoja, Kithure Kindiki is my, ni muthoni wangu. Nimetoa bibi huko na guku tugaga ati etagwo nĩ mũndũ na muthoni, koguo muona Kindiki hau mũkamenya tuko pamoja. Nikimalizia Rais, nateremuka niseme hapa watu ni wa kuimba. Na sasa hapa leo ni Saturday. Tukitoka hapa tunataka kwenda starehe kidogo. Wacha usikie watu waki weko maendia tuthie tugakene. Rais, weka mawe tafadhali.
Gatanga oye! Gatanga oye! Harambee! Harambee! Rais wetu, Rais William Ruto, our Deputy President Professor Kithure Kindiki, waheshimiwa wote ambao wamefika hapa na wanagatanga wote, God is good and all the time. Gondorero ndagĩkana. Ona koigoro. Rais, naitwa Helen Kegia ambaye ni mtunzi wa huo wimbo na ambaye anawania kiti cha ubunge 2027. Haijafika, si ni kweli? Karibu sana. Kukiwa na mama unaona urembo uko hapa. Jipigieni makofi. Na kwa hivyo tukipata wageni lazima tuseme ngemi tano cia kamwana, nĩguo kana tiguo? Ngemi ya mbere, ngemi ya kerĩ, ngemi ya gatatũ, ngemi ya kana na ngemi ya gatano. Tumekukaribisha sana na tumesema asante sana kwa kuja. Karibu.
Gatanga oye! Gatanga oye! Gatora oye! Mmekaribisha rais. Rais ni fire si fire. Mmekaribisha Deputy President Kithure Kindiki. Rais Deputy Kindiki ni fire si fire. Senator Kijana ni fire si fire. Asante sana Your Excellency President. Si mnaona ameleta maendeleo? Si ameleta power? Si power iko hapa? Si mmefurahia soko? Mmefurahia maziwa? Your Excellency, I only have one ask for these people. Tumefurahi kwanza Your Excellency kwa hii barabara umepeana ya kutoka Wandohi, Gatongoro, Kiriaini mpaka pale Diara. Ni 19 kilometers. Tumeshukuru. Pia tunashukuru kwa hiyo barabara ya Gatanga, ya Kirwara mpaka Jogoo Kimakia. Tumeshukuru Rais. Pia tumeshukuru kwa hii barabara utafanya carpeting kutoka hapa Gatura mpaka Karangi. Tumeshukuru Your Excellency. Na pia Your Excellency tunashukuru kwa hii mradi inatoka Gatura mpaka Jabini. Pia tunashukuru Your Excellency. Na tunasema ikifika 2027 Your Excellency, si unaona watu wanakupenda. Ukiingia two term unikumbuke, pia mimi naingia senator wako hapa Murang'a. Senator ule alikuwa, si ndio ni two term? Ruto ni two term.
Hebu nionyeshe two term ya rais, two term ya rais. Nikimalizia, Your Excellency, ule senator alichaguliwa na wananchi, tunamwonanga kwa TV, tunamwonanga akibebea mwanaume mwingine maji. Mimi nataka kuwa acting senator wako ya kupanga mambo hapo ya maendeleo hapa Murang'a. Your Excellency, pia tunataka power. Ukinishikilia, nataka tupanga empowerment hapa ya vijana, ya wamama. Si ndio vijana? Si ndio? Si ndio? Si Gen Z na Ruto? Gen Z na Ruto. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Kariara mũrĩega, Kariara hai, mũrĩ okuo andũ aitũ, nĩ inyuĩ mumĩrire ũguo, mũkaribishe rais witũ, nyinyi ndio mlimchagua, no inyuĩ andũ aya mũtirĩ andũ ega. Ndĩmwĩre nĩ ũndũ wa kĩ tuokĩte haha na mũthĩ ũngĩ, rĩrĩa rais okire mũkĩmwĩra nĩ acũngire, nĩkĩ gĩatũmire mũnjuke? Mwaririe ma? Kwarĩ ma? Nĩ acũngire. Very good. Yangu rais ni kusema hiyo barabara, najua Betty ameisema, ni barabara ambayo inaenda Keria alafu inaenda Wado Wado ithe tiguo. Ya pili, Uncle Sam, wale vijana, Uncle Sam, one minute, wale vijana rais wako pale, wale wameniambia hivi, wako hapa na Gatora dispensary, na hiyo dispensary haina stima, haina dawa. Nĩguo andũ aitũ, dispensary haina stima, haina dawa. So naomba kwa heshima, Your Excellency, uwasaidie hiyo Gatora dispensary. Hata ukitutuma na Betty tutarudi hapa tutajipanga. Mungu awabariki. Nĩ ndĩmwendete. Nĩmũkaumĩra mũnyitĩrĩre kanda ĩno. Harambee! Harambee! William Ruto, Kithure Kindiki, na nyinyi watu wa Gatanga ni fire si fire. Nĩ kwĩyumĩria mwĩyumĩririe, koguo mũtikũringĩrĩrio nĩ mũndũ. Kanda ĩno mũkarũgama na nĩ mũtirona gĩcimairũ, nĩ mũrona ta ũru na mũndũ, githĩ ti mwega? Na muona mũthuri wĩtagwo Matharau mũngeithĩrie nĩguo aranjĩrĩte nĩekũrehera. Kuna mzee hapa anaitwa Matharau, Your Excellency, alikuwa amesema atakuletea mbuzi, kwa hivyo siku ingine ukuje ili tukule hiyo mbuzi. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Kwa area. Akuja hapa niongee na yeye. Ni mtu yangu sana huyo mzee. Na ni mzee mzuri sana wa heshima. Si ndio? Saa ile anakuja. Tuko na kijana hapa anaitwa Samuel Kamau. Wewe Samuel, simama hapo salimiana.
Harambee! Sisi tunashukuru rais kwa haya maendeleo ametuletea. Mimi nataka kumwambia akimaliza hiyo barabara ile side ya pale kutoka Ndonyo Chege, Kigoro, Njono, Ndakaini, hiyo pia barabara utuangalilie rais. Harambee! Harambee! Kwa majina naitwa Samuel Kamau na nataka kiti ya Kariara Ward MCA. Mtanipea ama mtanipea? Ruto ni tutam ama si tutam? Profesa Kindiki ni tutam si tutam? Harambee!
Haya, wewe kijana simama hapo kidogo, simama hapo kidogo. Huyu kijana anaitwa Samuel, ni kijana mzuri, mpigeni makofi. Na unajua kazi yangu ni kufundisha wanasiasa wale wadogo, si ndio? Kufanyia mentorship. Sasa wewe Samuel, si ndio? You are a good young man, si ndio? Lakini sasa saa ile unaomba, unasema mimi naomba, sio mimi nataka, unasema naomba kiti ya MCA, si ndio? Hajafanya makosa. Unajua kwanza ni kazi ngumu. Kwanza unajua kufika mahali amefika, amejituma sana huyu kijana. Mpigeni makofi. Si namna hiyo? Alafu saa ile unaomba, unasema tafadhali munipatie. Usiseme mtanipatia ama hamtanipatia. Unasema tafadhali mpigieni makofi huyu kijana. Huyu kijana ni muungwana sana, mpigeni makofi. Na ni kijana is willing to learn. Asante sana.
Niko na Alice Wahome, waziri wangu ambaye ananisaidia kupanga hii kazi.
Yes. Andũ a Gatũra mũrĩega, mũtikĩrĩ na mũgeni, nĩ mũkenete? Unajua ni usiku, lakini nataka Your Excellency na naibu wake nitangazie watu wa Gatanga ya kwamba kazi ya serikali kutoka wizara yangu inaendelea. Tuko na Ndonyo Chege soko, tuko na Gatonyo soko na tumeshamaliza Ndonyo Chege. Rais pengine atapata nafasi kurudi ndio tupatie wananchi. Hapa sasa soko ingine inakuja. Soko ya nne kwa hii constituency ni kule Ithanga, na githĩ Ithanga to gwitũ. Alafu pale Makeji upande ile Gatanga tuko na affordable housing 1910, 1900, a project of 5.5 billion Kenya shillings ya hapa. Na rĩu twĩrane ũndũ ũmwe nĩguo ithuĩ gũtirĩ mũndũ ũgũtwĩra tume thirikari-inĩ. Nataka niseme tulichagua huyu rais wetu William Ruto na tumpatie nafasi amalize kazi yake, na tukiangalia hapo mbele vile ameshikanisha kazi ya ujenzi, kazi ya soko, kazi ya afya, sisi tunaona tutaendelea kazi bila break. Na githĩ ndiaigua mauga two term? Nake Kindiki nĩ witũ. Profesa Kindiki tunamjua, si huyu ni kijana yetu tu. Hatutaki hiyo madharau kidogo kidogo ambayo watu wengine badala ya waombe kura kwa heshima kutoka kwa wananchi wametupia naibu wetu Profesa Kindiki majina nini hapo. Rais, nikuhakikishie sisi Murang'a hatuna naibu wa rais mwingine, ni huyu ambaye umetupatia na tunamfurahia na tutampatia support. Ũguo nĩ ũhoro wa ma andũ a Gatanga, tuthiĩ na mbere na to make sure mũtigũtigwo na thutha. Hakuna nafasi ya siasa mbaya hapa Murang'a. Asante sana ya rais.
Niko na mrembo hapa pia anang'ang'ana kiti ya MCA, anaitwa Rose. Wapi makofi ya huyu mrembo anaitwa Rose? Jameni, anatafuta kiti.
Harambee! Asante sana Mheshimiwa Rais, karibu sana. Hawa watu ndio walinipatia jina Rose wa UDA. Ni kweli si kweli? Si ni nyinyi mlipatia rais kura hapa 2022? Si ni nyinyi mlisimama na mimi? Nasema asante sana rais, hao watu nawashukuru sana. Kile tunataka kukuambia wamama, asante sana umewaangalia na tuko pamoja na wewe. Ni ukweli si ukweli? Hiyo barabara Mheshimiwa Rais unaambiwa, asante sana Mheshimiwa Mbeti, ukitengeneza hiyo jina, hiyo barabara, tuko na shida na rais kweli? Si tutasimama na rais? Ni fire si fire? Ni fire si fire? Ruto tayo ma Brakibute na maendeleo Ngai nĩ mwega. Mbarikiwe sana Kariera, nitakuja tuongee mawili matatu.
Aya, niko na Mheshimiwa Mugo, mbunge wetu wa Mathioya, aseme tu jambo.
Your Excellency the President, jana ulianza pale kwangu Mathioya na leo unamalizia hapa. You are the first sitting president kufanya mikutano 12 kaunti ya Murang'a siku mbili. Huyu rais si anatupenda? Anatupenda. Ile slogan rais tulikuwa nayo ilikuwa wera ni wera, lakini sababu umefanya kazi sasa 2027 tukauga wera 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 riatera weke atia wera weke atia ndauga William Ruto mukauga wera wera William Ruto, Kithure Kindiki, Betia sawa.
Wera wiraria.
Asante sana and God bless you.
Niko na Mheshimiwa Kihungi, mbunge wetu wa kutoka pale Kangema.
Harambee! Ya Mheshimiwa Rais na Deputy President, tunakushukuru zaidi.
His Excellency, mi nimekuwa ambassador wa Mau Mau Road. Na rais, wakati ulikuwa unaingia mahali Mau Mau ina connect na Njabini, ilikuwa imeenda kilomita 1 ama 2. Rais hii ameisukuma, tuko almost kutokea Njabini, si ndio? Huyo rais anawapenda ama wapendi? Na tunakuomba rais, ikiisha urudi utembee na Mau Mau, tukikwambia two term, two term, na ukitaka vita utakupea. Bwana abariki, asante sana.
Asante. Niko na Moses Kuria. Wewe Moses Kuria.
Gatura jambo. Gatura muri akuo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe no mwĩyũmĩtie ona kũhana ũguo kũhana ona twanegenerwo. Mimi rais, niko na mambo mawili peke yake. Na wajua mimi ni mtu ya kusema ukweli. Kuna watu wengine wana pretend kusema ukweli. Pale kwetu Kiambu, kabla hii serikali kukuja, soko ambayo iko na stalls za mawe ilikuwa soko tatu: soko ya Gatundu, soko ya Githurai na soko ya Kikuyu. Soko hapa Murang'a County, walai bilai, mbele ya Mwenyezi Mungu, hakukuwa na soko hata moja ilikuwa na store ya mawe, na hiyo ni ukweli. Miaka 3 peke yake tunajenga soko 25 hapa Murang'a, tunajenga soko 30 pale. Sio ni ukweli ya maneno? Unajua, afadhali tuseme ukweli, shetani aibishwe. Na msipochukua hiyo maneno, si hata itapotelea bure. Kuna wengine hii Kenya wanaigojea. Sawa sawa. Niseme hivi, nyinyi watu wa Gatanga, unajua mimi niko na time kidogo, siko busy sana. Mimi nataka kuwauliza, nikimangamanga pale Nairobi, nisikie mali ya Gatanga inapotea, na mimi mnajua nakaa hapa chini Mugumoini, mimi ni mmoja wenu, mumenipatia ruhusa nisikubali mali ya Gatanga ipotee. Mumenikubalia nishike huyu Uncle Sam mkono, nimuingize kwa maofisi yote, nimpeleke kwa maji, nimpeleke kwa barabara. Sasa unajua hii kazi ni kugawanya, si ndio? Mimi ndio niliwaletea ule mbunge wenu mko na yeye. Mimi ndio nilichukua huyo mbunge nikampeleka kwa rais, tukamweka kwa neki ya chama. Ni mtu yangu, ni rafiki yangu, lakini yeye ako busy, si ndio? Sasa mimi si kazi ni kusaidiana, si yeye akae huko na mimi nisaidie hapa, nishike huyo Uncle Sam, si Geshofe akae huko, akae anafanya, mimi nishike hao viongozi, niwafungulie milango kurabera tuweka hata Ngai tano wathime na mwĩka wega. Asante sana.
Asante sana. Niko na seneta wa Nyeri anaitwa Wamatinga, atusalimie.
Andũ a Gatũra nĩ inyuĩ maumĩra ũguo kuona njamba ĩno ĩraugire ndĩkwenda inegene, ĩkwenda wĩra. Your Excellency, sisi watu wa mlima tumeamua jambo moja. Ile kelele tunataka kusikia ni kelele ya kasi. Nĩ inegene rĩake. Andũ a Gatũra ngiuma ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, atĩ ndĩmwĩre kaũndũ. Ikũmbĩ rĩanyu rĩngĩkagĩa na mbĩa, Wamatinga ũke amwĩre ena nyau ĩngĩrĩa mbĩa, ndũkamũrie rangi wa nyau nĩ ũrĩkũ, na mbĩa itũ nĩ wĩra. Nĩ twaiguanĩra inegene rĩa wĩra, twĩre president athiĩ na mbere, nĩ twauga nĩ tuta mwĩra ũthiĩ na mbere. Asanti sana, Mungu awabariki.
Niko na mbunge wa Mathira, ni mudhaniwa wa huku kwenu, anaitwa Eric Wamumbi.
Gatura hoye! Gatura hoye! Rais, kwa sababu ya soko ya hapa Gatura tunasema tutam. Kwa sababu ya barabara ya hapa Gatanga, hapa Murang'a tunasema tutam. Kwa sababu ya kupea vijana kazi vibarua, wajenge soko, wajenge affordable housing, Mheshimiwa Rais, tunasema tutam. Watu wa Gatura mnasema namna gani? Watu wa Gatura mnasema namna gani? Mheshimiwa Rais, ya mwisho, kuna watu wanatuambia sisi vijana twende maandamano. Hatuendi maandamano. Sisi tuko busy tukijenga soko. Sisi tuko busy tukijenga affordable housing. Sisi tuko busy Jitume Hub kwa sababu ya digital economy. Hiyo maandamano mnatuambia twende, sisi vijana hatuendi. Endeni na watoto wenu. Wewe unatuambia twende maandamano, wacha cave.
na Kevin na Kennedy waongoze maandamano. Sisi hatuendi, tuko busy na tutaungana na rais na fireman huyu Kithure Kindiki, tuendelee na maendeleo. Watu wa Gatura mnasema tamu ni ngapi? Tamu ni ngapi? Tamu ni ngapi? Ya rais ni mbili. Huyu William Ruto, huyu mchapakazi. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Aya, Gatura, si viongozi wenu wengi wameongea. Mumesema iko shida ya hospitali hapa, ni kweli? Nani chairman ya hiyo hospitali? Kuna mtu mwenye anasimamia hiyo hospitali hapa? Kwa sababu sasa wewe Betty pamoja na huyu mama, hiyo hospitali wacha niwatafutie milioni 10 ya hiyo hospitali ya watu wa hapa. Na mimi nataka mulete hiyo pesa, kamati ya hapo wapange vile hiyo hospitali ya watu wa Gatura itaamushwa. Neguo. Neguo. Hapa pia mumesema iko shule, si ndio? Iko shule ya primary na iko shule ya secondary. Hiyo ya secondary mimi nitawatafutia milioni 10 ya secondary school. Hiyo ya primary, wapi chairman ya primary? Haya, iko wapi? Hiyo primary school nimeambiwa iko kazi kidogo tu imebaki hapo. Hiyo kazi kidogo, chairman kuja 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 bwana chairman. Chairman wa primary yako hapo. Kuja bwana chairman. Wacha huyu chairman, niko na shilingi milioni 3 hapa ya primary school, upeleke kwa hiyo primary school, mjenge hiyo shule yenu. Ndio hii. Bas, muende mupange shule yetu ya primary hapo. Na nyinyi thank you bwana chairman. Simon Wamasi. Bas, huyu Simon Wamasi, mupange mambo yenu ya primary school hapo. Neguo. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Mimi nawauliza watu wa Gatura. Si mimi nimesimama hapa. Mimi nawauliza watu wa Gatura. Si kila mtu anapimwa na ile kazi anafanya jameni. Hii barabara ya kutoka Gatura kwenda Njabini, hiyo barabara nitamaliza. Tunaelewana? Ile barabara zote za Mau Mau nimeweka pesa bilioni 2 ya kuzimaliza. Hii barabara mmeniuliza hapa leo, nitaenda nitapangia, nitarudi hapa na contractor. Hapa nimewaambia tuko na soko yenu hapa Gatanga, tuko na soko mara tatu. Tuko na Kasongo, tuko na soko ya tuko na soko ya Idanga, si ni kweli? Tuko na soko ya Nonyoshege, tuko na soko ya Gatonyo, na leo tutaanzisha soko ya nini? Ya hapa Gatura. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuendelee na kazi? Nipange mambo ya soko, nipange ya barabara, niendeshe ya shule, nipange ya matibabu. Wangapi wanasema tuendelee na kazi? Jameni, tuendelee na kazi. Wale watu wengine nashindana na wao, nyinyi mnawajua wale watu wa makelele mingi, wale majamaa. Mimi nataka niwaambie watu wa Gatonyo, wale majamaa nimewasikiza, wako na hasira mingi, wako na kisirani mingi, matusi mingi na kiburi mingi. Mimi nataka niwaambie wale wajamaa, punguzeni madharau, punguzeni matusi, punguzeni kisirani, punguzeni matusi, na mpunguze pia ile kiburi mko naye. Wenye kuamua hatma ya kiongozi wowote ni hawa wananchi wataamua. Si nyinyi ndio mtaamua? Ni nyinyi mtaamua ama mtaamuliwa? Si nyinyi ndio mnachagua MCA? Si mnachagua mbunge, senator, governor, rais? Si nyinyi ndio mnaamua? Ni nyinyi ama ni mtu mwingine ataamua? Ndio mimi Nataka niwaambie wale hawa wananchi, na mimi nataka niwaulize watu wa Gatura, mnaamua kiongozi, mnaamua kwa sura ama kwa kazi? Mnaamua kwa sura ama kazi? Kwa kazi ama kazi? Kwa sarakasi ama kazi? Kila mtu anaamua na kazi ile anafanya. Kweli ama si kweli? Watu pia ati wale watu wako na mpango mingi, kisirani mingi, kiburi mingi, kazi na hawajui na hawana mpango. Ya soko hawajui, ya barabara hawajui, ile ya kujenga sijui nini hawajui, ya masomo hawajui, ya matibabu hawajui. Ama mmesikia wakisema chochote? Wakikuja hapa watasema Kasongo one term must go, finish. Hawana kazi ingine. Ni kweli ama si kweli? Wale jamaa mpango hawana, maono hawana, sera hawana, ajenda. Ala, kumbe mnawajua? Mnajua hawa watu? Ati maono hawana, ajenda, sera, mpango, hata akili. La, la, la. Mimi nataka niwaulize, kama wangekuwa na akili si wangekuwa wamepunguza matusi watuambie sera? Kama wangekuwa na akili si wangepunguza kiburi watuambie ajenda? Kwa hivyo mimi nawatangazia, tutatembea pamoja na nyinyi na tutafaulu tukiwa pamoja. Mimi siendi sana. Hii soko yenu, mimi nisipokuja mwenyewe nitatuma huyu fireman akuja anzishe. Lakini ikiwa tayari Disemba, mimi nitakuja hapa mwenyewe kuja kuifungua na kuja kupanga mambo yenu hapa, watu wa Gatura. Gatura hoye! Gatura hoye! Hebu nione watu wa Gatura ambao wanasema ni tutam tutam tutam. Mimi nasema niko na tuko na masaa imeisha. Tuko na MCA hapa anaitwa Mama Mshiri, mpigeni Mokami, mpigeni makofi. Tuko na MCA mwingine hapo mrembo Juliana, mpigeni makofi. Niko na PS wangu, huyu PS anaitwa Elijah Mwangi, ananisaidia kwa mambo ya sports, mpigeni makofi. Jameni. Ati? Huyu ni mpange. Bas, watu wa Gatura, mimi nataka niseme asante sana kwa kutukaribisha. Mjue mimi nawapenda sana. Mwathani amurathime. Mungu awabariki jameni, nawapenda. Thank you very much and God bless you. Thank you very much. And I love you, the great people of Gatura.